Na moja ya mambo mengi tuliyokubaliana ni kwamba tuanzishe ligi ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya uhifadhi. Kwa hiyo nikapewa jukumu hilo kwenye kikao, nikaambiwa mkuu wa wilaya, wewe ndo usimamie utengeneze mfumo wa hii ligi. Lakini wakati tunaongea pale tukaambiwa majangili hawatoki kwenye vijiji vya mpakani tu, kuna wengine wanatoka hata Mabuli, wakikamatwa wanasema mimi wa Miseke. Kwa hiyo wakija kupanga mipango ya maendeleo, kijiji hiki hakipewi kwa sababu kinahamasisha ujangili. Kwa hiyo tumekubaliana elimu ya kuzuia ujangili tuifikishe pote mpaka kwenye vijiji ambavyo havipakani na hifadhi. Kwa hiyo tunaandaa ligi ambayo kila kata tutahitaji uwakilishwe katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo ligi itakuwa kwenye muundo kama yale mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tunategemea haya mashindano ambayo mheshimiwa diwani na wadau wake wameanzisha hapa, mtayatumia vizuri kutengeneza timu ya kata yenu. Vijiji vyetu vimepakana na mapori ya Grumeti na Ikorongo. Uamuzi wa serikali ni kuyaweka mapori katika uwekezaji mahiri. Kwa haya mapori pamoja na kuwa chini ya TAWA, lakini mwekezaji wetu Grumeti Reserves atakuwa naye mdau mkubwa wa kuhakikisha mapori yanalindwa. Kwa hiyo tuendelee kumpa ushirikiano, tukae naye karibu, na ana jukumu la kukaa na serikali za vijiji vinavyopakana na haya mapori kuweza kutambua miradi ya maendeleo ambayo kila. Na niwaombe wananchi katika kuchangia maendeleo, shughuli za maendeleo, naomba tujitokeze kwa wingi tuweze kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu kama ilivyotajwa hapa, afya na mazingira yote tunaitunza na tunahakikisha inakwenda salama.
Lakini idara ya msingi ambayo inatuunganisha sisi wananchi na hii hifadhi ni idara ya mahusiano ya jamii. Nimesimama hapa kumwakilisha mkuu wa hifadhi. Kupitia michezo na kupitia hafla hii ya leo inaenda kufanya mabadiliko makubwa sana. Tunaenda kuibua fursa mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hii hifadhi ya taifa Serengeti, kwa sababu hifadhi ni ya kwetu na sote tunashiriki katika kuilinda. Na nilichofurahia ni kwamba ujangili umepungua kwa kasi. Yaani habari njema niwaambie kwamba ujangili umepungua kwa kasi. Hata sisi kama hifadhi tunakiri kabisa, kila mmoja wetu hapa ni mhifadhi. Tunagombana kwa ajili ya nani kaingia, nani katoka, nani kapotea. Sasa hivi inabidi tuzungumzie maendeleo, tushirikishane mawazo ni namna gani tutanufaika na hii hifadhi kwa kupata soko ndani ya hifadhi. Kama ni kijana ambaye ana kipaji anataka kuonyesha, kuna mahoteli mengi sana ya kitalii yamo humu ndani. Kupitia mpango wa Ujirani Mwema, sisi tunatoa vibali vya kuingia ndani ya hifadhi, na kama unafanya kitu ambacho kinahusiana na uhifadhi utapewa kibali bure kutoka kwa mkuu wa hifadhi. Utaingia, utafanya shughuli hiyo, alimradi tu inaenda kuitangaza hifadhi. Sasa hivi tuna changamoto ya soko la ajira. Vijana wanamaliza mafunzo mbalimbali, wanamaliza vyuo, wanamaliza wapi, ila sasa hawapati ajira serikalini. Ila huku tuna mahoteli mengi, watu wanaajiri watu kutoka Arusha, kisa wamesoma masuala ya utalii au hata kibarua tu wenyewe wanatolewa Arusha, kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii. Sawa, watu wake wengi wamejiweka kiutalii utalii, wana ule ukarimu wa kiutalii. Ndio maana hata makempu mengi tumefanya utafiti, tumeona wafanyakazi wengi hata kibarua tu wanamtoa Arusha. Sasa sisi kama hifadhi tumeona hilo halitofaa na halitowezekana. Inabidi kibarua yoyote atakayehitajika atoke ndani ya vijiji vinavyozunguka nini hifadhi. Sio sisi tunatunza alafu anakuja kunufaika mtu mwingine, si ndio? Tukatae ujangili. Kwa hiyo tuendelee kutunza mazingira, tukatae ujangili. Hifadhi yetu hii ndio kitovu kikubwa sana cha mapato ndani ya nchi ya Tanzania. Kupitia maeneo yaliyohifadhiwa inaingia kipato kikubwa sana, ambacho kipato hicho sio kwa ajili ya hifadhi, ni kwa ajili ya wananchi, kwa sababu fedha inaenda kwenye mfuko mkuu wa serikali, na fedha hiyo hiyo ndio inayokuja kujenga shule, barabara, zahanati, nyumba za walimu. Leo hii kila mmoja ni shahidi kwamba TANAPA kupitia hifadhi ya taifa Serengeti tumejenga miradi zaidi ya vijiji 20 vinavyozunguka ndani ya wilaya ya Serengeti, miradi ya maendeleo ya jamii, shule, madarasa, nyumba za walimu. Hata ndani ya hii wilaya ya Manchira tukienda pale kijiji cha Kazi tumejenga nyumba za waganga. Tukienda pale kijiji cha Rwamchanga tumewajengea wanafunzi Bweni kubwa sana ili wanafunzi wetu wasipate adha ya kutoka mbali, mwisho wa siku wasikatishe masomo yao.
Jamani, semeni amina jamani.
Kwa hiyo kila vijiji zaidi ya 20 miradi imejengwa ndani ya mwaka wa 2022 2023.
Shirika la Uhifadhi la Taifa TANAPA kwa kupitia hifadhi yake ya Serengeti wameweza kukamilisha miradi miwili katika shule ya sekondari ya Manchira ambapo kuna hosteli kubwa ya kisasa ambayo haipo katika wilaya hii, ipo Manchira tu. Lakini vile vile kuna nyumba nzuri sana za walimu tu ni ziko pale Rwamchanga shule ya msingi. Lakini ukienda kwa TAWA wametujengea nyumba ya walimu pale pamoja na choo ambacho kiko shule ya msingi Rwamchanga. Lakini wanamiseke wanakumbuka, wana historia. Shule ya msingi za Kiameji ilijengwa na SENAPA, ingawa kuna mapungufu kidogo kidogo yaliyotakiwa kukamilisha, lakini watoto wanasoma na tunawashukuru sana SENAPA kwa kazi hiyo. Lakini hata mashindano haya walikuwa wanahamasisha vijana ili wajiingize kwenye ujasiriamali na kuachana na tabia potofu ambayo inawapeleka katika hifadhi zetu kuweza kujipatia kipato kwa uwindaji mali. Na hilo tumefanikiwa kwa kiasi kubwa, na ukizingatia ile fensi iliyokuwa inakinga faru inatusaidia kwa kiasi kubwa kati ya Manchira tusiweze kuingiliwa na wanyama wakali pamoja na waharibifu. Kwa kweli sisi tunaona ni manufaa makubwa na tunasonga mbele katika.
Najua kata yetu iko mpakani na hifadhi ya taifa ya Serengeti na vijana wengi wamekuwa wakijikita kwenye ujangili, swala ambalo ni hatari sana. Ni hatari, tunapoteza nguvu ya taifa kwa sababu unapoingia hifadhini, tukiachana tu kukutana na askari wa usalama wanyama pori, bado kuna wanyama wakali, vijana wengi wanazulika na wanyama. Kwa hiyo uwepo wa mashindano haya unatuweka pamoja ili kuweza kuibua vipaji na shughuli mbalimbali na vijana kuacha kujihusisha na shughuli za uhalifu au kushiriki vitendo vyovyote vile vya kiuhalifu. Pili, nataka nimshukuru sana Mr. Nyangalesi kwa kuja na hili wazo jema. Napenda nikushukuru tena kwa mara ya pili. Moja ya miradi ya polisi jamii ni pamoja na michezo. Michezo inawaweka vijana pamoja na kuzuia uhalifu. Kupitia michezo hii ambayo imeanza wiki mbili zilizopita, kuna vipaji vinaenda kuibuliwa na kuleta manufaa kwa jamii na kuweza kujiingizia kipato tofauti na ujangili. Tuko pamoja? Kwa hiyo wazazi, niwaombe tutumie jukwaa hili kuwaacha watoto wasome ili waweze kupata haki zao, ili baadaye asije akakulaumu. Elimu ndo msingi wa maisha. Tatu, tushirikiane wote jamii nzima kutokomeza uhalifu pamoja na kuwafichua wahalifu.
Sasa hivi tuna mpango kabisa wa kambambe wa serikali wa kujenga vituo vya kata vya polisi. Kwa hiyo serikali hizi tumeagizwa na tunawashauri kwamba kila kata itenge eneo rasmi kwa ajili ya kujenga vituo vya polisi. Msijisahau wenzenu tayari wameshaanza, kwa mfano Isenye kule wameshajenga, wameshakarabati. Maeneo mengine yote wana vituo, maeneo ya kujenga vituo vya kazi vya polisi. Kwa hiyo Miseke, Manchira muwe na eneo ambalo ni rasmi kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi cha kata.